Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea huko nchini Kenya. Kuna picha zake hapa bwana kama tatu hivi ameweza kuziposti katika mwonekano mzuri. Mdada wa watu amependeza kweli kweli. Mdada wa watu amewaka kweli kweli. Katanasha bwana ni kazuri kweli kweli bwana. Alafu hivi kweli Tanasha bado ni msanii? Unajua huyu mdada ananichanganya. Sasa hivi hatoi kabisa nyimbo yani. Yuko busy kweli kweli na mambo mengine. Nyimbo hatoi kabisa kabisa kabisa. Sijui imekuwaje. Na Tanasha Donna Oketch bwana anasifiwa na Mange Kimambi. Mange Kimambi anakuambia kwamba Tanasha ndo moja ya star hapa East Africa ambao wamefanya surgery nzuri kuwahi kutokea. Yaani ni surgery fulani hivi ambayo haionekani ni surgery. Ka surgery kadogo sana, ka kurekebisha vitu vidogo sana. Sio kujiwekea mahipsi, makalio makubwa mpaka unaboa. So Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao Mange Kimambi kiukweli anawakubali kwamba alifanya bonge la surgery. Tena pale pale Kenya. Sema ndo hivyo sasa. Walio mfanyia surgery, sijui waliomconnect na ile surgery aliwadhulumu pesa. Kwa hiyo kidogo anaitaga ni surgery ya udhuluma. Haya bwana, Tanasha ameweza kuposti hapo na kuja na kusema tu kwamba peace is the ultimate worth. Peace is the ultimate worth. Baada ya kusema hivyo hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba nikipata kama huyu naanzaje kucheti ama kuchelewa kurudi nyumbani siwezi. So huyu hapa naamini kwamba akipata mwanamke kama Tanasha Donna Oketch kuchiti kwake itakuwa ni ngumu, au kuchelewa nyumbani kwake itakuwa ni ngumu. Anasema kwamba nikipata kama huyu naanzaje kuchiti mie au naanzaje kuchelewa kurudi nyumbani. Huyu akaja akasema da, ila watu kwa sababu kwamba mwenyewe nikimpata Tanasha Donna Oketch natoa wapi jeuri hiyo. Huyu akaja akasema kwamba ai yeah. Huyu akaja akasema drama free queen. Kwamba bwana ni mtu ambaye si wa madrama. Ni mtu ambaye si wa madrama, kuzungumziwa zungumziwa sana, kuibuaibua mavitu vitu ambayo hayana kichwa wala miguu. Tanasha Donna Oketch sio mtu wa hivyo, ndio maana wanamuita kwamba ni drama free, ni drama free queen. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba naomba show love posti zangu tafadhali. Okay, huyu akaja akasema kwamba Donna. Huyu akaja akasema kwamba the real flex. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba love is banks on you. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli nakupenda mno, unazidi kung'ara kama moto, naonekana so gorgeous and stunning. Huyu akaja akasema the Queen T, chocolate color, I love you Tanasha Donna Oketch. So hao ni mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, wanamsifu na kumpamba kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba T forever. Huyu akaja akasema you look so good. Huyu akaja akasema kwamba our drama free gorgeous queen. Our drama free gorgeous queen. Kwa sababu kwamba you are too sabi, akaweka emoji ya moto na love. Kwa sababu kwamba beautiful mashallah, tabaraka Allah. Huyu akaja akasema my Donna you look so fire. Anasema mashallah I love you. Yakaja akasema so cute so nice. Yakaja akasema my crush. Yakaja akasema mke wa Diamond Platnumz umependeza jamani. Sio mke, ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, amependeza kweli kweli. Yakaja akasema mama Nasib looking so hot. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba if beauty was a person. Mwingine pia akaja akasema kwamba Nyari Njoru, sijui maana gani, sijui Kijaluo hiki, kwa sababu kwamba mama Piele akaweka emoji ya moto. So hawa ni watu wale wa masiara, kwa sababu kipindi yule NJ anakuwa watu walimfananisha kweli na watu mbalimbali akiwemo Pierre Liquid. So ndio maana sasa huyu hapa ameweza kusema eti Mama Piele. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, we love you so much. We love you, we love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba you are so hot. Huyu akaja akasema someone tell Diamond Platnumz I wanna fight him. Anasema kwamba how could you, how could you.
Naona bwana. Huyu akaja akasema Donna kama Donna, I love you. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kivutio cha Kenya. Yakaja akasema kwamba they did the thing. Yakaja akasema agree with you. Yakaja akasema wenye wamekuja kuzoom nyashi wasaini hapa tukisonga. Eti wenye wamekuja kuzoom nyashi ya Tanasha Donna Oketch. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba statement akaweka emoji ya moto na kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba samani hivi unajua wewe ni zombie na simba eh? Kwamba samahani hivi unamjua wewe, unamjua we zombie. Okay. So huyu hapa anamaanisha kwamba wewe unamjua we zombie we. Na simba na masimba Dangote, hilo jamaa lina kera sana. Mwingine pia akaja akasema so pretty, akaja akasema jaba. Mwingine pia akaja akasema so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba my Donna you, kwamba my Donna you body. Tanasha Donna Oketch akaja akamwekea emoji ya love. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Kwa sasa kwamba slim, thick na fit. Akamtagi pale Tanasha. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba slim thick, amerudia comment. Huyo akaja akasema mama ni J. Huyo akaja akasema usiangalie posti zangu. Kwa sasa kwamba tazama yu aja mawinguni na kila jicho litamuona. Hao waliochoma na kabila zote za duniani wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amini. Ni Ufunuo 1 mstari wa maandiko matakatifu hayo. Akaja akasema Tanasha Donna Oketch our pride. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.